Tunakula ugali na pork na sukuma.
Pork rib.
Yeah, pork rib. Hii ndio food the favorite ya Kenyans. Our favorite food is ugali, sukuma na nyama. Leo tunaongea about America. Hiyo change ya kutoka Kenya kuja US, venye inakuanga, the experience. Hivyo. Nani anauliza mwingine nikuulize?
So, wacha nikuulize wewe. Since you came here, what do you miss the most?
About home, I miss my mom.
Mm.
I miss my mom, I miss my family.
Mm.
Kitu kama food ama kitu kama nini? Kumiss.
How is social life? Places zenye huenda?
Social life huwezi linganisha social life ya huku na ya home aki. Social life ya home is mwah. Home uko surrounded na so many people. You have so many places to go. Shida ni means of transport na nini, but kama uko na means na uko place yenye ni accessible.
Mm.
Social life na prefer ya Kenya kuliko ya huku. Uko na watu wengi. Place kitu kama kulea mtoi, oh, it's very easy.
Are you trying to say American is boring?
No, it's not boring. But si kama Kenya.
Mm.
Kenya is good. Kenya is so lively. Si kama huku. Huku unaweza kaa a whole week kama hujaongea na mtu mwingine other than the family members. Kama hauko place yenye kuna watu wenye unaweza ongea nao, especially Kikuyu and Kiswahili, you can go for weeks.
I think life hapa inakufanyanga you appreciate very little things. People, family. Because sahii maybe uko na your relatives hapo na mnakosananga, you don't see value for each other, and you're like us here, tumekaa hii miaka yote, you are away from your cousin, your uncle, your aunties, and you come over here, you have to create new relationships, but they cannot be like watu wenyu. So, hii ni place inakufanya you appreciate family a lot and the extended family and venye life inakuanga ukiwa surrounded with the people that you know.
I think kwa kila kitu, kwa wale wetu wenye hawana family, I can imagine how single people feel. Ati unakuja huku hauna mtu, ulikula green card ukapata host, akakuhost mkakosana nini, yani you are by yourself.
Yeah. Yeah.
Life inaweza kuwa very lonely, very lonely.
Yeah.
But kama uko na family, few friends, you are good.
Yeah. It can never feel like home, which I don't think you ever feel like home. But at the same time, kama uko na people that you know, some few family members and people you get along with, maisha inakuanga poa.
Yeah.
Yeah. But you can never replace home. So when you hear people say east or west, home is the best, you don't want to find out that.
Until ujipate hapa ndio utajua the meaning of that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huwezi jua meaning kama bado uko home.
Yeah. Yeah.
Na wengine ulikuwa uniulize.
Apart from kukosa social life na kukosa my family here, huku ni kuzuri, kuna pesa. We have money here. Kuna jobs na sijui, yani us as Kenyans kusikia ati Mkenya hana kazi,
Ngumu sana.
ngumu sana.
Ngumu sana. I think the worst that can happen to you when you are here is ukuje hapa ujiingize kwa mambo ya, let's say, alcohol, drugs. Your chances there of recovering from that, oh, iko very low. And the consequences that you go through, si kama home. I mean, it can put you in a place whereby it'll take you so many years for you to come out of.
Okay.
So that's the difference.
Yeah.
Lakini if you work hard, you take care of yourself, life iko poa. Yeah.
Msidanganywe na watu ati cheze green card ati huku tunalipa tu bills. Uongo. Si bills peke yake tunalipa. Hata Kenya watu wanafanya job na wanalipa bills. The only thing difference yetu na sisi ni ati mko home na familia. Sisi hatuko. But for some people kama yeye, they have the family. But kitu kama ati kulipa bills ni kama Kenya tu, but here uko na chance ya kusave because you earning more. The more you work, the more money you get. Na pia Kenya hata ukitaka kuwork more utalipwa overtime. By the way, do you know Kenya most of the places unaworkingi, hata ukifanya overtime hawakulipi? As if they own you, wako so entitled hata kulipa hiyo pesa. Huku hata ukienda overtime ya 30 minutes utalipwa.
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 I think when it comes to there's good things hapa na kuna zingine not that good, but when it comes to money, it may not be, not everyone will be rich. Hautafanya mambo mengi, lakini utakula, utakunywa, utavaa. Kama umenunua nyumba, utalipa mortgage yako. Kama umepanga, utalipa. So what's the biggest problem in life, even in Kenya, kama uko Nairobi? Kulipa bills zako.
Kulipa bills.
Yeah. Hapa bills ni a little more, yeah, lakini there's more money. In Kenya, less bill, but no money. I look back, I don't regret coming in this country. I'm happy. I'm happy here. And life is way better than it could have been maybe back in Kenya. You know.
Yeah. Well,
So kama you're thinking about maybe coming over here, and I've talked to people who tells you so many stories
Gani?
zenye "Oh, huko mnakaanga sijui nini, huko sijui they are shooting, huko people are racist." I'm like, kila place iko na shida zake, lakini some of these things nasikianga hata sijawaiona.
Hujai kutana na mtu ana
Hata sijawahi kutana. I've never met someone who on the street that was right racist to me.
Or just wanna shoot you.
I wanna shoot me now. Well, but do those things happen? Yes, they do happen. But so many things can happen in Kenya too.
Yeah, hata Kenya kuna shootings. Kuna shootings. Kenya hata kama hakuna racist, kuna racist ya the rich na the poor. Hebu enda kwa matajiri, unawewe ni poor, uniambia kama utaingia. That's the racism yenye inapraktisiwa huko.
It's in a different way. Yeah.
Ni venye mko the same color, but amko the same class.
Uh-uh.
But Ni ngumu sana by the way kukutana na mtu mwenye atakuwa racist ati anakwambia tu directly.
Mm-hmm.
No, it's very hard.
Mm-hmm.
Huku ugali tunakulanga kama home. Unga iko. Hizi ni sukuma, sukuma ziko. So mtu asikwambie ati hakuna food. Do you know kuna kitu sijaielewa?
Mm.
Kuna watu wanaendanga home wanakuja na suitcase imejaa vitu.
Mm.
Suitcase imejaa vitu.
So after being here for so long, the most valuable lesson I have learned is to have a mentor. Ukikuja hapa. I don't know who you can trust or mtu unajua, mtu unaweza sikiza, akwambia how life is here. And I think ukipata kitu kama hiyo, you will save so much time and so many struggles you will not have to go through.
Sikielelo.
Sababu yeah, na hiyo inakuanga ngumu especially watu kutoka sisi wenye tumetoka nyumbani. You know,
Nakuja na mioto ya home.
mioto ya home and then you come here, you think you're better, you think that utafanya kazi in 5 years utaenda nyumbani.
Ati 5 years. Mtu anapanganga in 6 months yeye anaenda home.
Eh? Eh, wewe unaenda, wewe utakuwa umetafuta pesa, wewe hutaki kukaa hapa.
Mwaka inaisha.
And mwaka inaisha 2, 3, oh, unajipata huku you are here for a very long, long time. Lakini shida ni hiyo moja. It's because you think you know. You think you know, and kila mtu anapanganga kwenda home, which is okay but you're gonna be here for a very, very long time before you decide that it's time to go home. Kuna watu wanakujanga hapa wanarudi. Yeah, kunao. Very few that I know. Very few. But the big thing, tafuta mtu wa kuongea na yeye mwenye anaweza kuadvise na amekuwa hapa.
Na amekuwa huku.
Na the other thing ni hii maisha mtu huishi hapa, you can live here for 10 years na maisha ukiwa na bag kwa mgongo. Yani you never settle down. You wanna live in the most cheapest place. You wanna live with 4-5 roommate. You wanna, yani huwezi nunua kitu poa ujienjoy. Huwezi fanya anything for fun. Yani uko kazi tu. Kazi, kazi, kazi. And that life, you come to regret later. You come to realize that sometime when you're chasing this money and all that, that's when you are wasting most of it, and that's when most of it is not helping you.
Mi kuna kitu kingine nimeona watu wanafanya kazi, wanafanya masaa mingi, then mtu ako anafanya like 24 hours.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna place anafanyanga 16 na mahali pengine anaendanga kulala 8 hours. Huyu mtu hata hana nyumba.
Mm-hmm.
Juu analalanga job. So they don't see the need ya kurent. Juu hata atalala saa ngapi?
Mm-hmm.
Most likely amechukua hiyo masaa ya usiku ndio alalange huko. So analala kwa kiti all their lives time yenye amekuwa huko.
Mm-hmm.
Alafu saa hiyo familia iko Kenya, au ndio anatumianga pesa. They have a nice house, nice beds, nini.
Mm-hmm.
Unastukia mtu ameanguka na akakufa tu.
Mm-hmm.
Fatigue nini, arrestingi.
Yeah.
Juu anajaribu venye atapata pesa, a build home. Saa hiyo huku yeye hata hana kitu.
Mm-hmm. Na hiyo ndio ilikuwa na
Unashtukia umekufa ukiwa maskini.
Mm-hmm.
Kenya you're very placed juu ulijenga, ulifanya nini, uko na rentals, but huku kila mtu anakuonanga wewe ni maskini. Na sasa what the need ya kufanya hiyo kazi utume pesa Kenya, wewe huta enjoy, alafu ukufe before hata uenjoy.
Mm.
The other thing ni depression.
It's sad.
Depression, mental issues is real here. Mental issues. Ooh. You can be walking around going places and you don't know you have depression.
Okay, that's sad.
Yeah. You are sick, but you don't know you are sick. Sababu the thought of even taking time to listen to your body, yani hizi vitu hii maugonjwa mwili yako ilizoea, you don't see anything different. And you don't know like this thing is really mentally affecting you. Because after some years, while you're doing those kind of things, 5-10 years, then that's when you usually look back and you look what you did with your money. And most of the time, your money was wasted somewhere. Pesa yako ilikuliwa na mtu somewhere, your relatives walikula pesa yako, ulijenga kitu ukanyang'anywa, plot ulinunua, all that.
Yeah. Yeah, hizi fake plots kwanza.
All those things happens because you are not really mentally well and alert when you're doing those things. So I think hiyo ndio kitu hilo kubwa sana. Like that's why you see a lot of us diaspora, we lose so much money, so much money, because we are busy working, we are not paying attention to anything. Can you imagine uko hapa and you're sending, let's say your relative, let's say your mother or your father or your brother, you're sending them 3 million to buy you anything. Imagine 3 million, yani unapatia mtu 3 million aenda kununulia kitu. You know that?
Hiyo hata ni kama test, ni kama kuwa test tu, na sasa hiyo mtu hana do.
Yeah. I mean,
Kama wewe ni maskini alafu upewe 3 million, utajisort kwanza.
And I'm not saying that giving that kind of money to someone akununulia kitu, there's anything wrong. It might be not. But here's the thing. If you make that much money to buy something and you cannot find time to go buy what you are planning to buy or that thing with that kind of money, that tells you there is a problem somewhere.
Yeah.
Because when you have that kind of money,
You can afford to go and
you can afford to go. But guess what? You cannot afford.
unaona venye utalose tu.
Because uta lose.
Oh, sitapiga hiyo masaa, nikienda hiyo 2 weeks, hiyo masaa hiyo pesa sitapata, nitalose masaa. So
I think that's the problem of making money.
unaogopa kulose kidogo, you lose more.
Yeah. That's the problem when you are so preoccupied that you are not thinking straight of the things that you are doing. And that's the biggest problem. You can be here for 10 years, you do a mistake that you look back uone kama miaka hiyo yote ulipoteza tu.
Hatusemi ati usiinvest home, invest ba kuwa smart aki. Kama unataka kununua ploti, penye umeambiliwa ploti, lipa ndege, itakucost 2000.
Not much.
Uende ununue na urudi. Historia ati ulinunuliwa sijui siku hizi, I've talked to people hadi unasikia they cannot even trust their own mom.
My lawyer. Yeah.
Ile betrayal wamepitia mama yao na baba yao. Wow. Na pia hizi story tumezisoma kila mahali venye the families wana betray watu, wanakula pesa yako. Na by the way hakuna kitu utafanya juu ni mamako. Utampeleka wapi? Ataacha kuwa mamako? No. So pesa yako inapotea hivyo. Wewe utaishi na machungu. Juu sasa hiyo si haikuwa plan yako, na tena unajua venye ilikucost. Some of the people wameacha hadi watu wao home, wako huku peke yao, kazi ni kuhustle to better nini life ya watu wao.
Yeah.
Alafu sasa watoto wako ni wadogo, sasa hiyo unategemea mamako ndiye atakufanyia hiyo. Woi. Unashtukia mamako.
You're putting them into a test. You're making them, even if they are good people, it's just, and I'm not saying that hakuna watu wamefanya even they succeeded. They have. Kuna watu wamenunuliwa vitu clean and all that. But that's what I'm saying. I mean, If you are giving someone 3 million, 4 million, that's a lot of money to even entrust it with someone else to do something for you. It's just not smart.
Unaweza afford 200,000 ukipeleke uende na ufanye hiyo na urudi.
Uende home. Yeah.
Yeah. Hata ukitaka kwenda 2-3 days ya kwenda na ya kurudi na ya kununua.
Yep.
Yeah, you will. We will.
Yeah.
But kunini kutuma pesa ati ununuliwe.
Watu wanatuiba because we put them into test.
Test ni sisi ndio shida.
Sisi ndio tumewaweka hapo.
Mi naweza ambia mtu kama unataka kuja, by the way, usiambiwe na mtu US ni kubaya, US ni kuzuri. Kitu yenye utamiss tu ni social life, na pia kuna states zenye hata hiyo social life iko. Watu wenye wanaishi Seattle, ana hizo huko ni home, kuna kuanga kama Kenya dogo, so huko hakuna story za ati social life ni baya au hakuna. Huko unasikianga wanaongea, kuna hadi PCEA church juu venye Wakikuyu wameinvade hiyo state.
Wengi.
Ni wengi, so ukikuta uenda state kama hizo, huko uko sawa saa, lakini kuna state zingine hazina Kenyans ama Africans, so utafeel tu. Kuna watu, kuna dem nilikuwa naongea na yeye, amekaa anakaa Indiana, hajui yeye ni Kenyan. Aliniona TikTok, akanitext tu, ananiambia venye hakuna mtu mwingine anajua. So place kama hii yetu sisi tunaishi Tennessee, huku kunao, huku tuko na Kenyan community ba sasa ni ukue pia wewe ni msocial, saa unawatafuta, si ati ni wao tu wanakutafuta tu. But ukitaka kujikalisha na hapo utajikalisha. Kuna watu hawapendi kuinteract na watu, which is okay, but kama unataka unaogopanga kuja ati juu unasikia, oh, watoto child care is expensive, oh, blah blah. Kuna daycare ziko, so utapeleka watu.
You afford it. You can
Uta afford. Unasikia, oh, by the way, shule mingi public is free, is free, na kuna all the kind of services that you want and they are for free. So mbona uniambie Kenya ni kupoa kuliko huku na you want gima?
Kadogo.
Kenya ni kupoa kuliko huku, na Kenya private school ya Kenya hata iwezi fikia public school yenye mtoto wangu anaenda. Mbona? Yeah. So huku ni kupoa tena, hivi vitu kama healthcare na nini. If you work, utachukua insurance, you can go to the best hospital, all the services. Venye nilikuja, by the way, I remember nilikuwa na government insurance. Unafanywa test zenye hujai fikiria utafanywa zote. At least ukue by the time unaanza kulipa hiyo insurance, una kitu, kila kitu unajua. Unateka advantage ya hiyo kama Mkenya. Lakini huku ni kupoa, huku ni kupoa kama home, na ni kupoa sana, especially if you have people. Kuna so many ways to come na yeah, you can try one. Kuja na hayo yenye utaona inakufit tu. Watu wamekuja na wazunye. Kuna siku hizi nasikia, by the way, siku hizi nasikia hawa wazungu na nini wanaleta watu. Do you know siku hizi wanaitwa jina gani? Sasa si venye Sunny Bunnies walikuwa wanaenda Kenya. Sasa hawa huku God, passport boys. Anaitwa passport boys, juu anakuja anakuleta alafu unamwacha. Yeah, so unaweza jitafutia your passport boy akuleta wewe ukishafika huku utafuta your Kenyan community ikuchukue and uanze life. Yeah, like that. So it doesn't matter ulikuja aje, so long as umefika ni hivyo.
That's what matters.
Yeah, ulifika na uko.
Uko hapa.
I think tutakuwa tukiongea hii story tu, tunakaa chini tu hivi, mnatuwatch tukule tukipiga story. Kama uko na shida ya appetite, tutakuwa tunakumotivate.
Tuko na story mingi sana za kupeana. So many.
Tukitembea places tutakuwa tunaonyesha ndio muone, msikie ni kama mlikuwa. Kama uko na shida ya appetite, always kuja kwa hii channel yetu, utakuwa unapata nini appetite. Ugali hii ni ngima, si ati tunakula anything fancy. This is the ngima that you already have there. So Na avocado maya ni makondo.
Na avocado.
Look, And the avocados. Yeah, kitu sita kupromise ni pork ribs. But unaweza tafuta rib yeyote tu yenye iko. But everything else, yeah. Hii itakuwa nini? You know, hii ndio itakuwa jongwa yetu.
Nyihia hwaĩ.
Tũrĩnyihagia hwaĩ haha.
Mm-hmm.
Ũkanyihia hwaĩ haha na ithuĩ. You remember how our grandmothers used to give us stories?
Mm-hmm.
Hapo jioni mnakaa hapo, anakupea story mpaka unaanza kuziimagine. Imagine, una imagine story mpaka inakuwa real.
Mm-hmm.
Sasa sisi we are your grandmothers now and your grandfathers.
Those were the days without TV.
Ai, by the way, hakukua na karedio ilikuwa ya kukaa ya kusikia nini mohoro. So
Redio ilikuwa ya babu. Si ya watoto.
si ya watoto watu wasikize nini. But sasa we can be your nini, your grandma, your grandparents. Yeah. Huyu ndiye atakuwa guka.
Guka wa mũrĩmo.
Guka wa mũrĩmo, nĩ twage guka wa mũrĩmo na cucu wa mũrĩmo. Yes. So tutamalizia hapo. We are so happy and have a good day. Have a good night.
Good night.